Madam.
Hiki ni kipindi maalum cha Zamadamu, nikiwa studio za TBC Taifa, zile za zamani kabisa, ambapo mahala hapa pamehifadhiwa kumbukumbu mbalimbali zinazozungumzia maisha ya baba wa taifa. Ni katika studio hizi za zamani kabisa za iliyokuwa Radio Tanzania Dar es Salaam, pana mambo mengi. Pana maktaba ambayo imehifadhi kumbukumbu za uhuru wa nchi yetu ya Tanzania, kumbukumbu mbalimbali za vyombo vilivyotumika kupeperushia matangazo kipindi cha kukomboa nchi za kusini mwa Afrika. Nimevutiwa na picha hii hapa. Hii ni picha inayoonyesha Sauti ya Dar es Salaam mwaka 1951. Familia hii ilisimama pale kwenye bango lile na ikapiga picha katika kuweka kumbukumbu katika Sauti ya Dar es Salaam, mtaa wa Kichwele, pale palipo kiwanda cha bia kule Kariakoo. Naitwa Mr. Zamadamu, nikiwa na mpiga picha Elia Stefano. Ndio tupo hapa katika maktaba ya TBC Taifa ambayo ni studio kabisa za zamani, lakini kuna mambo mbalimbali yameweza kuhifadhiwa. Mtazamaji wangu, tunaendelea na kipindi maalum cha kumbukizi ya maisha ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hapa nimefika katika moyo wa mitambo ya external service. Dar es Salaam kuna eneo linaloitwa external Mabibo. Hapa utapata maana nzima ya mitambo hii ya external service. Nini kazi kubwa ya mitambo hii? Baba wa taifa alinunua mitambo hii.
Mwalimu JK Nyerere aliposema kwamba tukiwa huru Tanganyika bila nchi za jirani, nchi ambazo zinatuzunguka zijapata uhuru, basi uhuru wetu ni kazi bure. Kauli ile maanake ilijawa na kutoa, alitoa ardhi yake, alitoa fedha, alitoa rasilimali watu kwa ajili ya kutenda kusaidia zile nchi nyingine ambazo zijapata uhuru zipate uhuru. Kwa hiyo hapa hii mitambo, hiki chumba tuko kwenye chumba cha kinaitwa main control room, ni chumba ambacho kinakaa mafundi. Kwa hiyo mafundi ndio ambao wana control matangazo yote na yanayoruka kwenda redioni. Kwa hiyo kinaitwa main control room, na hapa ni mitambo ya shortwave. Shortwave kwa maana ni external service ambayo ilikuwa hasa kwa ajili ya maalum kwa ajili ya ile zile harakati ya ukombozi wa bara la Afrika. Kwa hiyo mwalimu alinunua mitambo hii kwa ajili ya kusaidia zile nchi zinazotuzunguka kwa ajili ya kupata uhuru wao. Kwa hiyo zile kambi za wapigania uhuru kama nilivyosema hapa, za kwa mfano Afrika Kusini pale Mazimbu, Zimbabwe pale Bagamoyo, Kongwa kule kwa maana ya Msumbiji na Namibia, lakini pia kule Masonya Tunduru kwa ajili ya wale Frelimo. Kwa hiyo wao wote walikuwa na ratiba yao hapa, wanakuja Radio Tanzania wanatengeneza vipindi vyao vya redio hapa. Wakishatengeneza kwa kutumia zile mashine Ampex ambazo tumeshaziona, wanapofika sasa wakitaka kurusha nchini kwao ndio inatumika hii mitambo. Hapo tunakutana na mfundi mitambo, naye amekuwa amepanga ratiba yake kwamba labda Alhamisi saa 5 mpaka saa 7 wanarusha vipindi vya Msumbiji, labda Jumatano saa 2 asubuhi mpaka saa 4 labda vipindi vya Namibia. Kwa hiyo hapo mafundi anakuwa na ratiba yake. Kwa hiyo wale wapigania uhuru kwa mfano akina Robert Mugabe wakishaandaa vipindi vyao wanavileta hapo kwa fundi. Kwa hiyo fundi anavicheza hapa kwa kutumia zile Ampex, zinakwenda kwenye mitambo hii hapa ya shortwave. Hapa sasa kwa mfano hapa hii unaona ni Mabibo. Mabibo ni pale tunapoita sasa ni external. Jina lile la pale iliyokuwa sasa hivi inaitwa EPZ pale Benjamin Mkapa, kituo kinaitwa external. External inatokana na mitambo ya shortwave ambayo inakwenda huko Kuna transmitter za shortwave pale zinakwenda huko Msumbiji, Namibia, Mozambique, Zimbabwe, Zambia, Afrika Kusini. Kwa hiyo wanacheza kipindi hapa, toka hapo mitambo inapeleka external, pale external kuna transmitter za shortwave inakwenda huko nchi za nje, kama ni Zimbabwe, kama ni Msumbiji na kadhalika. Kwa hiyo hapa fundi sasa ndio anakuwa na control yale matangazo. Mitambo hii mwalimu amenunua hasa maalum kwa ajili ya kurusha matangazo, lengo la ukombozi wa bara la Afrika. Mwalimu alikuwa na upeo wa kipekee. Alishaona kwamba hata kama angewekeza hizo hela kwa matumizi ya ndani, wanasema kwamba unaweza ukiwa na maadui wengi usijenge nyumba ya vioo. Kwa hiyo yeye alikuwa anataka aondoe maadui kwanza. Hataki jenga nyumba ya vioo aendelee kuishi kwa amani, lakini aliwekeza kule kwa sababu kuondoa maadui. Maadui wenyewe ni hao wakoloni. Kwa hiyo alichokifanya kilikuwa sahihi sana kwa wakati ule.
Mwaka 63 nasema tulipoanzisha Umoja wa Nchi Huru za Afrika, tukajiwekea shabaha hiyo ya kufanya juhudi nchi zingine za Afrika nazo zikombolewe, ama sivyo umoja uhuru wetu ule sisi hauna maana. Na ndio tukajitahidi, na ilikuwa ni kweli kwamba kwa kweli bila Msumbiji kuwa huru, Tanganyika ingekuwa na uhuru gani au Tanzania na uhuru gani? Wa uongo, wa bandia, wa uongo kabisa, kwa sababu nyinyi mlikuwa mnanyanyaswa, mnatawaliwa kwa sababu ya rangi yenu, hamstahili kujitawala nyinyi. Ndivyo Wareno walivyokuwa wanasema. Lakini rangi ile ile si ndio hii? Kwa hiyo kusema kweli, Wareno walikuwa wanasema na sisi Tanzania hatustahili kujitawala. Ndivyo walivyokuwa wanasema. Tukajitahidi, nasema mpaka leo tumefika hapo, bado makaburu tu, lakini inshallah.
Tunaona Mwalimu anazikaribisha nchi za kusini mwa Afrika katika nchi yake na kujenga makambi katika kuhakikisha kwamba zile nchi zinajikomboa. Je, ni kwa kiasi gani Mwalimu alifanikiwa katika adhima yake ya kuwakaribisha wageni kuja kufanya harakati za ukombozi nchini mwake?
Mwalimu alifanya vile akijua kabisa, unajua mtangazaji, kama uelewani au kama jirani yako kuna adui, huwezi kusema kwamba bana mimi niko salama 100%, kwa sababu jirani hapa ni jirani yako ni adui yako. Kwa hiyo ili uwe salama lazima muondoe kwanza adui aliyekuwa jirani yako. Kwa hiyo la kwanza. Kila pili, falsafa ya Mwalimu mimi naiona kwa namna nyingine kwamba huwezi kufanya biashara, usitegemee kwanza biashara ya, kwa mfano, usitegemee biashara ya nchi ya Ulaya, nchi ya bara la Amerika, ufanye biashara nao kule. Kwanza unaanza kufanya kwanza na biashara ya nchi zilizo kwa jirani yako. Sasa utafanyaje biashara na nchi za jirani yako kama hawako salama, hawako huru? Kwa hiyo kwanza kuna hatua wafanye jirani zako wakomboke, wajitawale, alafu ndipo ufanye nao biashara. Kwa hiyo mimi naangalia mtazamo wa Mwalimu Nyerere katika mtazamo mwingine tofauti sana. Alikuwa hivyo kwamba sasa nimepata uhuru, ili nchi iweze Tanganyika iweze kujitegemea, lazima kwanza nao wanaonizunguka ni wanaonyewe wajikomboe, wajitegemee, alafu tufanye biashara. Ndipo akaanza hiyo, lakini tulipopata uhuru wa Tanganyika tukaenda kwanza kwenye muungano. Katika muktadha huo huo kwamba siwezi kujitegemea peke yangu kama mwenzangu hapa, kwani nisiungane naye? Wacha niungane naye kwanza. Nikishaungana naye huyu, alafu niwafanye mataifa ambayo yamezunguka na yenyewe yajikomboe, tuungane, tufanye biashara pamoja. Baadaye akafika sasa kuwaza Afrika nzima iungane ifanye biashara. Kwa hiyo hapa Mwalimu alitumia resources nyingi, hivi vyanzo vingi kwa ajili ya ukombozi wa bara la Afrika, ili wafanye biashara, ili wapate mapato, ili waweze kuendeleza nchi zao. Kwa hiyo hiyo ndio mimi naiona falsafa ya Mwalimu ilikuwa hivyo.
Picha hii nzuri nayo inauza. Hii picha Ni mtangazaji nguli akiwa msichana mdogo kabisa, kigoli, mwanamwali Aloisia Maneno, mtangazaji RTD ni wa zamani za kale. Hivi sasa amestaafu. Ameutumikia umma kwa kazi kubwa. Amefanya kazi mbalimbali katika kuhakikisha kwamba nchi za kusini mwa Afrika zinapata uhuru. Ametangaza huyu habari za hizo nchi. Sio nchi tu, lakini mambo mengi aliyofanya, hata vitu mbalimbali, hotuba mbalimbali za baba wa taifa ameshiriki kufanya kazi mbali nyingi sana kuzitaja. Lakini nije tena hapa. Huyu anaitwa Kasim Mpenda, Chief Editor RTD, Radio Tanzania, Dar es Salaam. Tunamkumbuka na picha yake imewekwa hapa kama kumkumbuka editor huyu Kasim Mpenda. Nikija hapa ni picha ya kupendeza sana kuisimulia. Hii ni picha ilipigwa ya kihistoria, Mwalimu Nyerere akielekea Umoja wa Mataifa. Huyu hapa alikuwa mwembamba kapendeza kabisa Mwalimu Nyerere hapa. Kulikuwa na watu mbalimbali wamemsindikiza. Huyu hapa bibi, kama sikosei ni Bibi Titi kati ya baibui. Unaona baibui lile? Kapendeza Bibi Titi Mohamed na baibui zuri kabisa na kidani chake pale. Kwa kweli walikuwa wamependeza wakisafiri. Baba wa Taifa alikuwa anasafiri na East Africa Airways katika enzi hizo. Watu mbalimbali waliweza kumsindikiza pale. Mtazamaji wangu, mahala hapa pana historia nzuri sana. Tunapomkumbuka baba wa taifa, tunakumbuka na wale wote ambao alishiriki kufanya nao kazi, ikiwemo watangazaji, mafundi wa mitambo na wengine wengi walishiriki kusaidia kazi mbalimbali za ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika. Picha nayo inayonivutia hapa ni ya Said Ali Tungu na fundi mwenzake RTD. Mafundi hawa walikaa hapa wakafanya kazi, lakini katika kuhakikisha kazi zinaenda, katika kuhakikisha kwamba ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika ambao ndio ilikuwa kitu baba wa taifa anakipigania, kwamba sisi wa Tanzania hatuwezi kuwa huru pasipokuwa nchi zingine za Afrika kuwa huru.
Juhudi zake Mwalimu alipigania haki, usawa na amani na utetezi wa wanyonge. Afrika na dunia sote tunatambua juhudi zake Mwalimu.
Mtazamaji, tunaendelea na kipindi maalum cha Zamadamu nikiwa katika maktaba pekee na kubwa barani Afrika, maktaba ya TBC Taifa, zamani ikiitwa Radio Tanzania Dar es Salaam. Hapa ndio kumbukumbu za utangazaji zimehifadhiwa, ambapo baba wa taifa ambaye alifanya kazi kubwa kabisa ya kuzikomboa nchi za kusini mwa Afrika aliweza kutumia mitambo hii iliyoko mbele yetu katika kusaidia nchi jirani ziweze kujikomboa kutoka makucha ya koloni. Bado ninaye Fanani hapa atuzungumzie historia ya mashine hizi, ni kwa namna gani zilitumika, ni kwa namna gani ziliwezesha watu nchi za kusini mwa Afrika kujipatia uhuru.
Hii mashine inaitwa KBO5 mixer ambayo kabla ilipata msaada. Ilikuwa inatumika na Radio Sweden, ilikuwa Sweden, ilikuwa inatumika na Radio Sweden. Baadaye wakatupatia mwaka 1976. Kwa hiyo hii ilivyofika basi ikatumika mpaka kwa kipindi kile cha vita ya Kagera. Kwa hiyo vita ya Kagera tulitumia mixer hii. Hii mixer ni nzuri sana, na hii mixer ukiangalia kwa teknolojia ni teknolojia ya kisasa kwa wakati huo kuliko zile nyingine. Kwa hiyo ni mixer ambayo inakuwa inafanya kazi kwa fundi ndio anaweza kila kitu matumizi yake inaongozwa na fundi. Kwa hiyo wakati zile za vita ya Kagera tumetumia mixer hii.
Na katika upande wa vita Kagera, ni matumizi yapi hasa ambayo unahisi yalitumika katika upande ule wa vita Kagera? Ni kitu gani kilikuwa kinafanywa pale?
Vita ya Kagera hasa kwanza kutoa elimu kwa umma. Ratiba za vita, Mwalimu alikuwa anatoa hamasa kwamba Watanzania tusiogope kwa sababu Idi Amin ametuchokoza, ametuvamia.
Kwa hiyo wananchi wenye uwezo wao, kama tunaweza kuchangia fedha, mifugo, chakula kwa wanajeshi wetu ambao wanakwenda Kagera. Na alikuwa anatoa kabisa ratiba kwamba tarehe fulani, kwa mfano kesho kutwa, jeshi itatoka Dar es Salaam, itapita barabara ya Dodoma, Singida, Tabora na kuendelea Mwanza na Kagera. Kwa hiyo wananchi ambao majeshi yanapita, basi chochote kile ambacho mtu anacho basi alete barabarani kuwapa wanajeshi. Kwa hiyo redio, mixer hii kupitia redio basi ilitumika katika taarifa hizi kuwapa wananchi moja kwa moja. Lakini pia ndugu mtangazaji, mixer hii ilikuwa inatumika wakati kutoa burudani kwa wananchi, kutoa burudani kwa wanajeshi wenyewe. Unajua ukisha pambana katika hizi harakati za vita, wakati fulani unatakiwa upate upumzike. Kwa hiyo lazima basi redio ilikuwa inatoa burudani.
Una la kuongezea kuhusiana, naona kuna simu pale, simu za zamani kabisa zile, pengine unaweza kuelezea ile simu ilisaidiaje ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika?
Aha. Hizi simu ni simu tu ya mawasiliano. Mtangazaji akiwa sehemu ya tukio, kuwasiliana na chumba cha habari, kuwasiliana na chumba cha matangazo yenyewe live ya moja, matangazo ya moja kwa moja, basi alikuwa anapiga simu studio au anapiga simu kwa fundi. Alikuwa na namba kwamba nikipiga namba hii napata mtangazaji yuko studio, nikipiga namba hii kwa fundi ambaye yuko zamu. Kwa hiyo ilikuwa anawapa ratiba kwamba jamani, matangazo tutaanza labda, tukio litaanza basi saa 3 kamili, kwa hiyo mjiandae, au tukio baada ya masaa saa 5 litakuwa la saa 4. Kwa hiyo ni simu kwa ajili ya mawasiliano. Kwa hiyo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitumia redio sana kuwafikia watu wengi kwa muda mfupi. Lakini pia mimi bado katika uhifadhi wa hapa, ndugu mtangazaji, utaona historia nyingine. Kwa mfano mimi nilikuwa katika kuhifadhi nikakutana na historia kwamba mwalimu wakati anaenda kule Yuno kudai ukombozi wa Tanganyika, anasema wakati anaenda kwenye ule mkutano wa Umoja wa Mataifa, anafika pale kwenye mkutano, kumbe huku naye mkoloni ametuma uwakilishi wa kule mkutano. Sasa saa 12 mwalimu anafika kuhudhuria mkutano, anaingia ukumbini, anakuta na mtu mwingine, uwakilishi wa mtu mwingine kutoka Tanganyika uko pale, ni mkoloni. Basi mwalimu kile kiti ilibidi ambacho mwalimu ibidi akakalia, amekuta kimeshakaliwa na mkoloni kutoka Tanganyika. Kwa hiyo ilibidi akae tu kiti cha nyuma, akamtafutia tu kiti cha nyuma akae. Sasa katika zamu sasa ule mkutano unasema sasa tusikilize Tanganyika kuhusu ile ajenda yao ya kujikomboa ya uhuru wa Tanganyika. Basi mwakilishi wa Tanganyika simame, anasimama yule mzungu ambaye ametumwa na mkoloni. Tuambie Tanganyika. Yule mzungu anasema bwana, Tanganyika kwa mpaka sasa hivi hawajafikia hatua ya kujitawala. Kwanza Watanganyika wote wana mikia. Kwa hiyo ili waweze kujitawala, wafikie muda wa kujitawala, wakati kwanza mikia. Kwa hiyo nimetumwa nije nitoe taarifa hizo, kwani hata Watanganyika wenyewe hawapo tayari kujitawala kwa sababu ya hali kama hiyo. Na wenyewe wanasema kabisa kwamba ili waweze kujitawala kwanza ifikie hatua ya kukatwa kwanza wote mikia, alafu ndio sasa wenyewe watakuwa tayari kujitawala. Maneno hayo anaongea na yule mwakilishi wa mkoloni kutoka Tanganyika. Mwalimu Nyerere anayasikia, yuko kwenye mkutano ambaye amekaa kiti cha nyuma. Sasa mwalimu, mwenyekiti wa mkutano, anaona mwalimu ananyosha mkono kutaka kuongea. Baadaye akawa amepuuzia kwanza. Yule mwakilishi wa mkoloni kutoka Tanganyika anaendelea kuongea, mwalimu ananyosha mkono sana. Baadaye mwenyekiti kwa kuna nini? Akampa nafasi mwalimu. Mwalimu, ndugu mtangazaji, mwalimu alitoka kule nyuma akatembea kuja mpaka mbele. Akawa anasema, ndugu mwenyekiti, mimi ndo ni Mtanganyika halisi. Huyo sio Mtanganyika. Mimi ni mtu mweusi, Mtanganyika halisi, nimetumwa na Watanganyika wenyewe. Sisi hatuna mikia. Jamani, mimi hapa mnaniona na mkia hapa? Sisi hapa hatuna mikia. Kwa hiyo huyu aliyesema sio mwakilishi wa Tanganyika. Mwakilishi wa Tanganyika niliyotumwa na watu wa Tanganyika ni mimi. Kwa hiyo mimi ajenda yangu naomba kwamba tupate uhuru wa Tanganyika kama ilivyopangwa. Huyo aliyoongea kabla yangu sio mwakilishi wa Tanganyika. Kwa hiyo toka pale ndo akasema kwamba sisi tuko tayari, tunaweza kujitawala wenyewe, tunaweza kuendesha serikali pasipo kuwa na nguvu nyingine kutoka nje. Kwa hiyo pale ndo mkutano wote na mwenyekiti akamkubali mwalimu kwamba kweli Mwalimu ndio mwakilishi halali wa Tanganyika. Kwa hiyo akamwambia sasa nendeni mkajiandae, baada ya mwaka mmoja uje tena sasa utuambie sasa mmejipanga kwa namna gani ili tuwape madaraka kamili. Ndio Mwalimu akatoka pale. Kwa hiyo ndugu mtangazaji na mtazamaji, kwamba hizi harakati za uhuru wa Tanganyika na harakati za ukombozi bara la Afrika haikuwa kazi rahisi, ilikuwa kazi ngumu sana. Kwa hiyo vijana wa sasa waelewe historia yetu tulikotoka, lakini wajue hawa viongozi wetu namna walivyopambana mpaka kuifikisha nchi hapa ilipo.
Juhudi zake Mwalimu alipigania haki, usawa na amani na utetezi wa wanyonge. Afrika na dunia sote tunatambua juhudi zake Mwalimu.
Haya, mtazamaji wa kipindi maalum cha Zamadamu, ambapo tunamkumbuka baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Umeweza kumwona Fanani akinisimulia hadithi za ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika, ni jinsi gani baba wa taifa alifanya jitihada kubwa za kuikomboa nchi hizo. Tazama mitambo hii ya thamani kubwa. Baba wa taifa aliwekeza mitambo hii ya kurushia matangazo ya idhaa ya External ambayo ilikuwa inatangaza katika nchi husika kutoka Dar es Salaam kuelekea Msumbiji, Zambia, Afrika Kusini na nchi zingine zote za kusini mwa Afrika, Zimbabwe kule. Basi hii ndiyo mitambo mahususi iliyotumika kurusha matangazo hayo ya ukombozi mwa nchi za kusini mwa Afrika. Baba wa taifa hakuona kwamba pesa hizi ziende tu kwa Watanzania, hapana. Aliona na wale wa Afrika wenzetu walikuwa wanateseka walikuwa ni ndugu zetu. Ndio maana akasema hapana, ndugu zetu hawa tuwasaidie, tutoe pesa zetu tununue mitambo hii. Huyu ni baba wa taifa. Hakujijali yeye peke yake, bali alijali na watu wengine kwamba wakomboke. Kwa nini tusimwenzi baba wa taifa? Mimi nakwambia baba wa taifa ni mtakatifu, anasubiriwa kutangazwa tu kwa kazi njema aliyoifanya, mtakatifu mwanasiasa, kutokana na imani yake. Basi nimekuonyesha mtambo huu wa idhaa ya External ambao ndio ulikuwa unarusha matangazo ya nchi za ukombozi mwa kusini mwa Afrika. Mtambo huu mkubwa, mtazamaji wangu, na kina watangazaji kama huyu ni fundi mitambo Omari Lujoa, fundi MCR RTD, walifanya kazi kubwa katika kuhakikisha mitambo hii inafanikisha matangazo. Vile vile kulikuwa na fundi anaitwa Fanueli Kunjumu, fundi mitambo MCR Radio Tanzania Dar es Salaam. Wote walifanya kazi kubwa katika kuhakikisha kwamba matangazo yanapeperuka vizuri bila shida yote na yanawafikia wahusika ama walengwa wale ambao walikuwa na dhulumiwa haki zao na mabeberu. Na tunaona kwamba nchi mbalimbali zilipata uhuru na Afrika yote imepata uhuru, imekombolewa kutokana na mitambo hii. Bado nimefikia tamati ya kipindi hiki maalum cha Zamadamu kuhusiana na kumbukizi ya maisha ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, nikitumainia kwamba umeweza kunufaika na kile ambacho nimeweza kukuletea kuhusiana na historia hii adhimu kabisa ya baba wa taifa. Naitwa Mr. Zamadamu, ukipenda kuniita Festus Makerubi sio mbaya, lakini nimeshirikiana kipindi hiki siko peke yangu, nipo na mpiga picha kijana kabisa anajulikana kwa jina la Elia Stefano, ndiyo ameweza kufanikisha kipindi hiki kwa leo. Tukutakie siku njema, naendelea kuitazama TBC1 pekee, na endelea kumwenzi baba wa taifa siku zote kwa kazi kubwa aliyoifanya katika kulikomboa bara la Afrika. Asante na kwaherini.
Juhudi zake Mwalimu alipigania haki, usawa na amani na utetezi wa wanyonge.
Dunia sote tunatambua juhudi zake Mwalimu, alipigania haki, usawa na amani na utetezi wa wanyonge.